Naye huwapeleka. Kwanza wanasikia sauti yake, maana wajua huyu ni mchungaji mwema. Wanasikia sauti yake nao humfuata. Siku zote Yesu huwa hawi nyuma ya kanisa, anatangulia alafu kanisa linamfuata. Jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, kwa sababu yeye lazima alitangulie nini? Kanisa. Amen. Haya. Aingiaye kupitia lango ndiye mchungaji wa kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye bababu ufungua mlango kwa ajili ya mwanaume huyu. Huyu mwanaume ni Yesu. Mwanamume pekee nani? Yesu. Anasema he walks on before them, anatembea mbele yao, na kondoo huwa wanamfuata kwa sababu wanaijua sauti yake. Kwa hivyo anazungumzia utii moja kwa moja kwamba kondoo huwa wanafuata maana wamesikia nini? Sauti. Na ukisikia alafu ukafuata, maana yake umetii. Utii. Husikia sauti yake nao humfuata. Husikia sauti nao hum. Nikwambie kitu. Ni rahisi kukimbia kutaka ujulikane Tanzania. Ni rahisi kukimbia kutaka ujulikane kwenye huduma kwamba una nguvu za Mungu. Lakini nataka nikwambie safari ya kutembea na Mungu ina muda wake. Ili ufikie mahali pa kuinuliwa ina muda wake. Lazima usikie sauti ya Yesu nawe umfuate anapoongoza. Haleluya. Utii na umfuate kama alivyoongoza. Ukifika mahali atakwambia mwanangu, nyosha mkono wajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Unasema pokea, alafu anajaza nguvu za Mungu, alafu unatulia. Haleluya. Unasema na viwete watembee kwa jina la Yesu, wanaanza kutembea. Alafu unaanza kushangaa imekuwaje? Usiku inabidi uende kuomba maombi ya kumtukuza Mungu na kumwambia Mungu, sikufaa kuwa hivi ila wewe ni Bwana. Amenielewa kweli? Unaenda kwenye chumba cha maombi mpaka wanaoleta chakula wanaogopa, anaombaje huyo mtumishi? Bwana ana power lakini anaomba vibaya. Unasikia unaomba, Baba wewe ni Mungu, mimi ni mchafu, sikustahili hata kutumika hivyo. Na wakati miujiza imefanyika, ina maana mtu huyu anajishangaa mwenyewe kwa kuwa alimfuata Yesu kwa kusikia, alafu maajabu yanafanyika katika huduma aliyoitiwa. Yes, ndio maana yake. Yaani mambo yanaanza kufanyika mpaka wanauliza imekuwaje? Mbona hatuelewi hizi nguvu zinatoka wapi? Kwani unafunga siku 40? Hapana, sio siku 40. Nilimtii Bwana na kumfuata, amenijazia nguvu zake mwenyewe. Ndivyo Bwana afanyavyo kazi. Nikaenda kanisa moja la EAGT pale Ng'ombe EAGT kule Msumisungwi kwa Pastor Manonga. Mzee wa kanisa akaona huduma imefanyika pale Jumapili moja. Utukufu umejaa nyuma, hajawahi kuona watu wamejaza nguvu za Mungu kwa mtindo ule, hajawahi kuona. Nilikuwa nasema kwaya, wana kwaya wote hawezi kujaza watu wengine, anajaza kwaya peke yake. Waimbaji inakuwa hivyo, wakina mama peke yao, yani kila mtu na sehemu yake. Sasa akanifuata mwisho wa ibada, ananiuliza, wewe mtumishi wa Mungu ulifanya fanyaje hata ikawa hivyo? Huwa unafunga siku ngapi? Nikamwambia mimi nafunga masaa 12. Nakula jio tena nashiba kabisa ile ndi. Nani ameniona? Yaani mpaka unacheza hapa nimeshiba Masaa 12.
Shiba.
Nikamwambia mimi sikumbuki niliomba lini mwisho siku 21, sikumbuki. Tangu nimeokoka sikumbuki, nafikiri sikumbuki tarehe na wakati na mwezi na mwaka. Maana muda wote nafunga masaa 12 tu ndani ya wiki, siku 4 basi. Na namtafuta Mungu, nakaa na Mungu, namtii. Akisema fanya hiki, fanya hiki. Andaa kitabu, andaa. Na nenda redioni, nenda redioni. Hata kama sina pesa nitaenda, amesema niende. Ninaenda hivyo. Katika kule kutii ndiko Mungu anajaza. Nikamwambia hivyo akawa anashangaa. Maana wengi wamezoea ili uone nguvu za Mungu unafunga kama Elia.
Amen.
Unafunga kama Daniel. Na wewe unasema na mimi nitakula mtama na maji kama nani? Hamjanielewa. Nitakula mtama na maji kama nani? Daniel. Au mboga za majani na sitakula vitu vya sukari kama nani? Alafu naomba upako unaishia kwenye malaria tu. Ukifuata malaria kwenda kwa jina la Yesu, alafu upako umeisha. Umeisha kabisa wote mpaka inabidi mpaka wanajaribu kupigiza kama umebaki, hamna kilichobaki. Unafikiri kwa kufunga hivyo umepata upako? Si kweli.
Watu wengine wanakosa kumtii Mungu, hawamsikii. Anasema sasa baada ya kusikia sauti, mfuateni, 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 mfuateni. Na ndio maana kadiri mtu anavyoendelea kumfuata Mungu na kutii na kutii na kutii, huwa inafika mahali. Askofu mmoja anasema, anaitwa Harrison Ng'ang'a, anasema yeye alikuwa anaweka mkono mfukoni hivi tu. Anakuja kanisani, alafu kama vile hajielewi, anaweka mkono mfukoni, alafu anakuwa anasalimia watu. Akisalimia watu wanaamka chini utukufu. Wala akisalimia hivyo anajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Akisalimia na kinanda chako unapinuka na kinanda chako. Akisalimia hivi watu wanajazwa nguvu za Mungu. Wazee wakakusanyika wakasema, nataka tujue anatumia dawa gani. Anatumia dawa gani kwenye hii huduma? Ameanza kutafuta mizizi ya Nigeria huyu. Kumbe hakuna mizizi ya Nigeria. Mtu wa Mungu amekaa kwenye magoti akimtafuta Mungu, alafu ameishi akimtii Mungu. Alianza akiwa hali mbaya, amemtii Mungu, amefuata wokovu, familia ikakataa, watu wakagoma, ukoo ukagoma, lakini akaendelea kumfuata Yesu kwa alisikia sauti akaendelea kuifuata. Mwisho unasikia anaponya wagonjwa, natakasa wenye ukoma. Ni kweli Mungu alisema mtakasa wenye ukoma, si ndio? Wangapi mmewatakasa? Ili ujue kuna safari. Haya, haya, haya. Ni kweli alisema wagonjwa mtawaponya, si ndio? Mmeponya wangapi? Ni kweli alisema mtafufua wafu. Hebu niulize Tarime, mmefufua wangapi? Sio misukule wale wagonjwa kabisa ambao wamekufa kabisa na wamezimia na roho zimeenda kama ni kuzimu na paradiso popote pale. Ukairudisha ndani ikahama, alafu mtu akawa akapiga chafya akasimama tena. Ni wachache wamefanya jambo hilo. Kwa kuwa si kwamba kwa sababu alisema imekuwa kwa sababu umeokoka. Kuna safari ya kusikia sauti ya Yesu. Nimefungua mtu macho. Kuna safari ya kumsikia Yesu, na unapomsikia unatii, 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 unafuata. Anafika mara nakwambia, Pastor Zakaria, nimekupa kazi. Pita hapa kijijini ukifua wafu. Pita tu kijijini hapa ukifua nini? Useme Yesu anakuja, fufua tu wafu, alafu atamfuata Yesu mwenyewe.
Amen.
Anakupa kazi nyepesi. Mamlaka yanaanza kufanya kazi maishani mwa watu. Na ndio maana kuna watu ambao wanafika mahali huwa si haigharimu yeye kufunga na kuomba ili nguvu za Mungu zisifanye kazi pamoja naye. Anatembea nazo kama agano lake mwenyewe. Ni kwa sababu ya kumtii na kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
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 Namaliza andiko ili alafu tuanze kuomba. Anasema nao kondoo husikia sauti yake. They listen to his voice, husikia sauti yake and heed, na wanasikiliza. Anasema and he calls his sheep by name. Anapokuwa anawaita, hawaiti kama dhehebu, anaita kwa jina. Haleluya. Zakaria, naam, niko hapa. Simoni, naam, mwita, naam, anaita kwa majina. Nao husikia na kumfuata. Na ndio maana katika mbingu kuna listi ya wachungaji walioko duniani. Aya, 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 aya. Waliojiita hakuna daftari lao. Mbona hamjanielewa? Hamjanielewa. Haleluya. Walioitwa na dini pia hakuna daftari lao la maandishi. Yaani unajulikana kama Kerugoya, kama Kerugoya. Hakuna pastor. Kwa sababu ulijiita au dini ilikupeleka teolojia ikakufungulia tawi. Hamjanielewa, hamjanielewa. Ndio maana hata kwa manabii anasema kwamba hawakusimama katika baraza la lango la manabii. Kwa maana halisi kuna baraza la manabii ambao majina yameandikwa kabisa, Victor Msele fulani fulani, wameandikwa majina manabii. Hivyo inapofika kukagua huduma ya manabii na kazi zao, wanaangalia majina kwenye kitabu. Huwaita kwa majina. Haleluya. Ndio maana lazima nikuulize, unaelewa kama jina limeandikwa au halijaandikwa? Unaelewa kama jina lako limeandikwa au halijaandikwa? Unajua? Najua hujawahi kuomba mambo haya kwa sababu tunaomba tu kwenda mbingu. Unaweza kuwa unaenda lakini jina halipo. Lazima wakati mwingine umwambie Mungu, natamani kujua kama jina liko katika kitabu cha. Wangapi mnapenda kujua kama jina limeandikwa huko? Mwanze maombi, sio kuinua mikono tu. Anzeni kazi. Baba, nataka kujua kama limeandikwa wapi. First, utakuta wamepungua kanisani. Maana sasa inabidi wengine wanaambiwa hata hatujawahi kuona jina kama hili. Unaitwa nani? Fulani. Maana mliambiwa ukiongoza sala ya toba limeshaandikwa, imeishia hapo. Umejichanganya sana mpaka jina halipo. Na kuna wakati tunadanganywa kwamba ukishaongoza sala ya toba jina limeandikwa wapi? Ni kweli linaandikwa. Ila ukijichanganya katika kufuata na kutii, Linakuwa halipo tena. Linaondolewa, linafutwa. Alafu unaangana na safari na unaambia wenzako kule, mimi ni Pentecost naenda mbinguni, ninyi ni wapagani, mtajua na jehanamu yenu. Siku hiyo mnakwenda nao njia moja, kwa sababu haukuelewa jina lilifutwa. Tabia zako mbaya. Amen. Amen. Naenda kumaliza ili unielewe kwamba kutii sauti ya Mungu ni kitu cha msingi sana katika kutembea na Mungu. Anasema huwaita kwa majina and brings them out, naye huwaleta nje. Anasema when he has brought his own sheep outside, anapoleta nje kondoo wake mwenyewe, he walks on before them, anatembea mbele zao. Anasema and the sheep follow him because they know his voice, nao kondoo humfuata kwa kuwa huwa wanajua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuona mtoto mdogo kama yule ambaye anashikashikwa pale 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 nyuma, kama ana baba yake aliyemzaa na ameshakaa naye akasikia sauti kwa umri huo, akishikwa hivi akawa analia, alafu baba yake akatokea getini akasema, "Hey, mbona mtoto analia?" Ananyamaza, amesikia sauti ya baba. Amesema mbona mtoto analia? Nasikia kamezima ghafla, kanaanza kucheka kidogo, alafu baba anakuja akibeba, kanaanza kurukaruka, niko mikononi mwa nani? Mwa baba.
Amen.
Alisikia sauti ya baba yake na anaijua.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Haleluya. Ni sawa na kusema ukimwona mtoto ambaye ana umri mdogo kama huo, ukimchukua ukampa mchawi, mtu yeyote ambaye ana nguvu za kichawi, au ni mama mchawi au baba mchawi au kaka mchawi, ukampa mkononi hivi, ghafla mtoto ataanza kuumia na kulia, kwa kuwa yeye amesikia kuna sauti ngeni hapa katika maisha ya mtu huyo. Haya, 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 anasikia hapa kuna mchawi. Hizi sio nguvu za Mungu. Na ukimtoa mikononi mwake ukampeleka kwa mtu mwingine aliye safi, anatulia, anakuwa na amani. Ni kwa sababu anakuwa amesikia kuna sauti nyingine inayofanana na yeye katika maisha ya mtu huyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nishawahi kuona wakati mwingine mtu ananipa mtoto, sio ndoto, kidhahiri. Anakuwa na mtoto analia sana, anamsumbua. Alafu naambia hebu mlete mtoto. Nikimchukua nikimweka hapa, anasinzia, anaenda kwenda kumlaza. Yaani kisha mweka tu hapa akikaa anasinzia, anaenda anamlaza. Kwa maana amekutana na roho njema inaingia ndani yake, inampoza. Singesema amen. Mbona kama vile inampoza. Sio fanya hivi hata wewe. Inafanya nini? Inampoza. Anasikia yani, haleluya, niko mikononi mwa Yesu.
Amen.
Haleluya. Sasa wewe unajiangalia kama wanakupa mtoto analia anapiga mateke mpaka anaanguka chini.
Amen.
Na wewe uangalie kama na roho ya nani? Ya Bwana mwenyewe. Haleluya. Maana kuna watu hapo kipa mtoto inabidi ukimbie. Hey, mnaua au nini? Hey, nipe mtoto wangu. Maana ni kelele mwanzo mwisho. Kuna roho ngeni. Roho akimwangalia mtoto kwenye macho hivi, mtoto anaona joka, haoni mtu, anaona joka.
Ngeni.
Au anaona bibi kizee mchawi, anakodoa macho. Anaona kitu fulani kama nyang'au. Wangapi mna nyang'au usoni? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kuna watu ambao ukimpa mtoto, ukitaka kutest watu, chukua katoto kadogo kama ako wapi, utaona. Mama, yani ni kelele tu. Unajua huyu jamaa ana roho ngeu, hata kama ni lugha nyingine. Maana mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ni kama huwa njiwa. Ukimpa tu mtoto ambaye ana shida yoyote, anaanza kutulia, anaanza kutulia, anaweza akasinzia, na kama ni magonjwa yanapona.
Amen.
Ni kwa sababu amekabidhiwa katika mikono ya mtu sahihi.
Amen.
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 Muulize mwenzako, na yule bibi yetu yukoje yule bibi yetu yule? Yule bibi yetu. Huwa yukoje? Ukimpa mtoto inakuwaje? Unaona kesi nzito hapo. Najua huyu bibi wala usiende kuambia tu ni mchawi, jua tu uanze kuomba mapema. Maana inakuwa ni kesi. Yeye ni spirit. Ngapi mnasema mna roho njema, mikono juu? Haleluya.
Amen.
Sasa muwe mna test akina mama, mna kanisa akina mama kanisani hivi, alafu mnatoka katoto kadogo, mnakuja mnatembea tembea, ukikuta unampa mama, unaona anavyo react mtoto, akilia unasema hapa kuna shida. Ukiweka hapo kila ametulia unasema huyu ana Mungu wake. Ukiweka yani utagundua akina mama mpaka na wabaya kanisani utawaelewa. Lakini usiwafukuze, waombee kwa koki.
Amen.
Maana hii ni roho, spirit.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema tena watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni kwao. Sasa watoto wadogo wanajua kupima mtu kama ana Mungu.
Na ndio maana mtoto mdogo akiota ndoto, mtoto mdogo ambaye hajajichanganya, akiota kitu akakwambia, mama, mbona nimeona watu wanasherehekea hapa mtu amekufa. Naomba anza maombi kwa sababu mtoto ameona kitu cha kweli na hakitapita, na sio nabii, usafi tu alionao. Sio nabii lakini ana usafi tu wa aina fulani. Na ndio maana mtu akiwa na roho mbaya utamjua pia kwa vitu vya namna ile. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa ukiona mtu amekuombea alafu kuanzia hapo ndio mambo yameharibika, jiulize pia ndio gani imefanya kazi, kwa sababu kama mambo yakianza kuharibika inaonekana kuna kitu kimefanya kazi ambacho sio sahihi. Kama sio shetani, hii kazi mikono imekaa vibaya. Ni vizuri tujitakase na kukaa na Mungu kiwango cha kuwa na roho njema katika maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namaliza kwa kusema utii utakufanya utembee na Mungu.
Amen.
Jitahidi kuanzia leo, mtii Bwana.
Amen.
Mtii Mungu. Haleluya. Mtii? Mtii Mungu. Mtii Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vijana, nimekuwa nikiwafundisha habari ya kuoa na kuolewa. Haleluya.
Amen.
Bwana akikuelekeza uoe mahali fulani, wewe msikiliza. Haleluya.
Amen.
Mfuate Bwana uende katika njia hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akisema na wewe uolewe mahali fulani, fuata njia hiyo, kwa sababu unaweza ukapingana na Mungu au ukashindana na Mungu, alafu ikatokea kwamba ukadumbukia pabaya kwa sababu haukujua huyu ni Mungu anazungumza. Ni vizuri kumtii Mungu, msikilize Mungu, na ukisikia sauti yake na utaijua, mfuate, nenda naye, utafika unakoenda.
Amen.
Faida zake watu wameziona kwa kumtii Mungu wao. Nataka tuende mbele za Bwana. Huenda kuna wakati umekosa kumtii Mungu. Mwambie Bwana narudi leo. Huenda kuna wakati umekosa kumtii Mungu katika maisha yako. Na unapenda kufanya maamuzi ya pupa haraka haraka. Leo tu unaamka unafanya kitu fulani. Unaamka unafanya kitu fulani. Huwa hauna utaratibu wa kumsikiliza Mungu. Wengine wenu mnawasikiza wanadamu sana, ukoo, baba, mama. Nikwambie, kati ya watu ambao huharibu wokovu wa watu ni wanafamilia. Tumwache shetani akae pembeni. Wanafamilia wanaweza kukufanya ukamwacha Mungu na ukafa kabla ya umri wako. Wanafamilia wana uwezo huo. Ndio maana hata Yesu hawakumkubali. Alipotaka kufanya miujiza walisema nini? Ondoka hapa kafanyie wapi? Kule wakakone wao. Tumezaliwa na wewe, tunakujua hauwezi kufanya miujiza yoyote. Wewe ni mtu kama sisi. Nenda huko. Wana familia, wajomba, babu, bibi, kaka mkubwa, kaka mdogo, si nani, mama mkubwa, wana sauti kwenye ukoo, shemeji, si nani, wanaweza kusimamia maisha yako kwa namna fulani, wakakubana, maana wewe una pesa, hauna mali, unaishi kwao, wakaamua kukubana kwa sababu ya hicho ambacho nakiamini. Nataka nikwambie, mtii Mungu, mfuate Mungu. Kuna watu walipita hiyo njia, lakini leo ni washindi. Usijaribu kupita pembeni kwa sababu ya watu hao. Amen. Amen. Ukoo unaweza kukaa na kuamulia kitu kwa sababu ya kufuata njia unayoifuata. Mtii Mungu kwa kuwa ulisikia sauti yake kuokoka. Mtii Mungu kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mnanisikia? Unakuwa na mwanamume anakuambia kama hilo kanisa ukiendelea kwenda ndakuhecha, ndakukata na upanga. Kulia ni sio? Nitakupiga na kweli ukija nakupiga ngumi za kutosha. Na nataka niseme kitu kimoja. Mungu kama amekuokoa, hata akikuvunja mguu atauunga.
Amen.
Yes. Endelea kuja kanisani, endelea kumwabudu nani? Mungu. Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumsikiliza, endelea kufanya kazi ya Mungu siku zote. Utavuna matunda. Utatembea na Mungu. Haya, ukimuuliza, unaponizuia kwenda kanisani, nikiumwa na unaweza ukaniponya? Hapana. Utaenda kutibu na madawa ya ganga. Jinga wewe. Tii Mungu. Sikiliza Mungu, mfuate Mungu. Mtoto akiumwa, unaweza kumsaidia? Nitampeleka hospitali. Unanielewa kweli? Haleluya. Watakupa mifano ya watu walioshindwa. Unajua kuna mtu fulani alikuwa mahali fulani, naye alikuwa amekuwa kama wewe, lakini alikuja kushindwa.
Sasa wewe unaendelea hivi hivi hivi, alikuwa anasafisha kanisani au wanaenda huko wanaimba imba kama wewe. Alafu ukisikia hiyo sauti unaanza kuona kama ni kweli. Nataka niseme kilichomsababisha Francis aanguke sio Victor. Kama Francis alianguka kwa zinaa, mimi sio Francis, mimi ni Victor. Lazima nifuate njia niliyoitiwa mimi. Amen.
Amen.
Watakwambia kwenye ukoo huu hapajawahi kuwa na mchungaji. Hamjasikia haya maneno? Kwenye ukoo wa mzee Magige. Pumbavu. Mzee nani? Inawezekana nimegusa penyewe, mimi sijui chochote. Mtajua huko nyuma ya safari. Sio mbele ya safari, nyuma ya nini? Maana ya mbele huko tumeshashinda. Kwa nyuma hatujui. Haleluya.
Amen.
Familia ya Magige. Yaani walikuwa wanaanza uchungaji, wakifika mahali fulani wanakunywa pombe wanapotea. Na au wanaendesha makanisa ya dini. Hakuna Yesu, ni mizimu moja kwa moja. Sasa waambie hivi, ameinuliwa mchungaji wa kwanza na wa kweli katika familia ya kina Magige. Na atakuwa wa kwanza na ataendelea kuwa na wachungaji wengine katika ukoo huu.
Amen.
Hautakiwi kuwasikiliza watu wakisema kwamba katika ukoo wa kina fulani hapakuwa na mwanamke anayemcha Mungu. Watu wa familia ni wabaya sana katika habari hizi. Nakwambia ukweli. Wanaweza kukuvuruga. Wanaweza kukuambia unataka kufunga mpaka ufunge ndoa takatifu. Wewe acha mambo ya ajabu. Yaani sisi tumeishi miaka 100 kwenye ndoa. Unamshangaa anasema 100 ana miaka 60. Sasa 100 ni ya wapi sasa? Mpaka unamshangaa. Na wewe ni muongo tu asubuhi. Hii ni 100. Hujafika 60 umeshajikunja kama bakora. Unasema 100. Unajua mpaka ufunge ndoa takatifu. Acha haya mambo. Wewe ukipata mwanamume akuchukue aende na wewe. Mwambie mama, samahani umekosea njia. Njia ninayoipita ni takatifu sana. Nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Watakwambia kwenye ukoo, haiwezekani. Hakuna watumishi wa namna hii. Hatujawahi kuona mwana mkaka amefunga ndoa hapa. Wote wanachukua mtaani. Au wazae kidogo mtaani alafu wanakuja kuoa baadaye. Hii ndio staili ya kwetu. Hii ya kwako ni mpya. Hutaweza kijana. Wanaongea kama vile ni watu. Kumbe ni mizimu ya asili. Usiwasikilize. Msikilize Mungu aliyekuita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza nikiwa ni shahidi katika maneno haya. Nimetoka katika ukoo ambao kama ungesimuliwa habari yake, hakuna mtu aliinuka hata mmoja kuhubiri, aidha ni mkoa au wilaya au taifa. Lakini leo hapa nayahubiri mataifa. Huwezi kusema kwamba ukoo fulani ndio una shida.
Amen.
Hakuna ukoo wenye shida. Mtii Mungu aliyekuita. Mtii Mungu.
Amen.
Watakwambia amna, utajitahidi lakini hutoweza. Huu ukoo ni mgumu. Wanakuambia ni original, yani ni mgumu kama jiwe. Huu ukoo. Sasa niwaambie ukweli, kuna jiwe linaloshinda majiwe ya Tarime. Inaitwa Yesu Kristo Mnazareti.
Amen.
Hilo jiwe linaweza kuharibu mawe yote ya Tarime na likasimama peke yake. Na ufalme wake unatisha, ni wa milele.
Amen. Amen.
Nataka leo tumuombe Bwana, tumwambie Bwana, tutakutii katika safari yetu. Kuna nguvu za Mungu hutozipata kwa kufunga siku 40. Na kushauri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa kweli? Kuna nguvu za Mungu hutozipata kwa kuwa unafunga na kukesha kanisani. Ti, fuata sauti. Ti, nenda, nenda. Kadiri unavyoenda, kuna wakati muda utafika atasema mbingu zifunguke.
Amen.
Mjaze mtumishi wangu utukufu. Atakaposema itakuwa, atakapoahirisha itaahirishika. Ni mtumishi wangu.
Amen.
Tena wa agano langu. Twende mbele za Bwana. Father, we thank you.
Wewe ni mfalme Ebeneza, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, sana.
We worship. We bless you.
Tunakubariki kwa ajili ya jioni ya leo. Sauti yako
Oh Bwana, umetukuka Jehova Yawe.
I love you, Lord.
Asante Mungu,
I bless you.
asante Mungu uliye juu sana, Mungu uliyetukuka, uliye juu zaidi, Mfalme Mungu unayetenda matendo.
I worship. I worship.
tupe sauti ya unyenyekevu.
Bwana, umesema nasi kuhusu habari ya kutii wewe. Kutii wewe Baba ni kutembea na wewe, kutembea Mungu na wewe ni kutii wewe Mfalme. Nakuta Bwana kutembea na wewe Mungu, nikuta Bwana kutii wewe. Wewe ni Jehova Yawe, mwenye uwezo, mwenye nguvu, Mungu uliyejaa mamlaka na uwezo, Mfalme wa Mungu, kuna mambo mengi ambayo tumeyapanga Bwana kuyafanya kwa ajili yako Mungu wa Israeli, lakini Baba nimeelewa ni vigumu zaidi kuyatimiza mambo hayo. Mungu, endapo nisipokutii wewe. Hivyo Bwana, mikono yangu Mungu nainua Mfalme, naomba uwezo na nguvu Bwana, nikuachilie Roho Mtakatifu Mfalme, ili Mungu apate kushuka ndani yangu Mfalme, ili Mungu anifanye Baba nipate kutii kile kile ambacho Mungu unapenda Mfalme. Yesu nisaidie Bwana. Mungu, Sauli ulimtia mafuta Bwana, tena Mungu akatabiri akawa Bwana mtu mwingine mfalme, lakini Mungu alipokataa kutii Baba ulimwacha. Mimi si bora kuliko Mungu Sauli. Nashuka Mungu na kusihi Bwana, nipe neema na nguvu zako mfalme. Ee Mungu wa Israeli, ee Mungu wa Isaka mfalme, nakusihi Bwana, nipe neema Mungu, nipe nguvu Bwana, nisaidie Mungu mfalme, niko Baba, nakusihi
I bless you. I bless you because you are mighty.
naomba nipe nguvu Bwana kutii wewe, naomba nipe uwezo Baba kutii wewe Jehova.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni I bless your name today. I give you all the glory.
Yesu nakusihi Mungu, wewe ni Mungu wewe utatia ndani yangu Mfalme.
I honor you, Lord. I bless you because you are mighty. I worship you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. There is no one else like you, my Father.
Kusihi Mungu nipe neema ya uwezo wako Mfalme, maana Jehova siwezi bila wewe, maana Jehova nakutegemea peke yako, maana Mungu bila utii siwezi kuwa na wewe, maana Mungu bila utii Mungu sitaweza Bwana kutembea lakini Baba ashiria kwamba natembea na wewe, maana Mungu nakutii Bwana wewe, nitaishi Mungu nikitembea na wewe, nitaishi Baba nikitembea na wewe, nitaishi Baba nikitembea na wewe, nitaishi Baba nikitembea na wewe.
I love and worship you. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless your name today. I worship your name today. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. My Father, I worship your name. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel.
Wewe ndiye Mungu sana unastahili Mungu na uwezo mfalme.
I worship you. I bless you because you are mighty. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord.
Nani Mungu aliye Bwana kama wewe?
Thank you, Lord. I bless your name today.
Wewe tu Baba una uwezo, wewe tu Mungu mwenye nguvu.
I worship your name today. I bless you because you are mighty.
Nani Bwana kama wewe mfalme?
You are the King of all glory.
Nipe neema, nipe nguvu Jehova Yawe, maana Mungu mfalme wewe namuomba Mungu mfalme ambaye Mungu usinifanye Bwana wako, lakini Baba nimeelewa Baba, bila uwezo wako
You are the Holy One of Israel. There is no one else like you, my God. I bless your name today. I worship you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless you because you are mighty. Wewe ni mfalme Bwana. Wewe ni mfalme. I bless your name today.
kutii Bwana, nisaidie Bwana,
I worship your name today. I bless you because you are mighty. Wewe ni mfalme Bwana.
shuka Baba ndani yangu Baba, nikutii wewe, kutii Bwana wewe, kutii Mungu mfalme ni bora Mungu mfalme, kuliko
Wewe ni Mungu Jehova Yahweh. I bless you because you are mighty. I give you all the glory. I honor you because you are mighty. You are the King of all glory.
fedha, kuliko Mungu fedha, kuliko Mungu fedha, kuliko mfalme.
You are the Holy One of Israel. I worship your name today.
Wewe ni Mungu uliye hai, mfalme, unapenda Mungu kutii Mungu mfalme, Baba, una uwezo, Bwana, Bwana ukatii, ukatii katika mikono mfalme, mawazo yako
I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. I worship your name today. I bless your name today. I give you all the glory. I worship your name today. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless you because you are mighty.
damu
I love you because you are able. There is no one else like you, my Father.
lakini
I love Jehovah. I glorify the name of Jesus. I just want to bless your holy name. I give you all the glory. I worship you because you are mighty.
bali ya mbali ya watu nani mfalme
You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless you because you are mighty. I love and worship your name.
Bwana wewe
Wewe ni Mungu mwenye enzi, unayestahili kuabudiwa Bwana. Hakuna mfalme kama wewe.
Baba yangu.
I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. You are the Holy One of Israel. I bless you because you are mighty. Nitakutii Bwana siku za maisha yangu yote. Endelea kukufuata Bwana, endelea kukuandama Jehova Mungu wa Israeli. Kutembea na wewe Bwana inagharimu kuishi na wewe Mungu wa Israeli. I bless your name because you are mighty. You are the King of all glory. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. I bless your name today. I worship your name today. I bless you because you are mighty. You are the King of all glory. I bless your name today. I worship your name today. I bless you because you are mighty. Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni Mungu Jehova. Nitakutii Bwana siku za maisha yangu yote. Wewe ni Mungu mwenye enzi. Nitakutii Bwana siku za maisha yangu yote. Nitakuandama Mungu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. I bless your holy name. I give you all the glory. I bless your name today. I give you glory. I bless your name today. I worship your name today. I bless your name today. I give you all the glory. I worship your name today. I bless your name today. I give you all the glory. I bless your name today.
Mfalme, tembea nami mfalme, tembea nami Bwana, tembea nami mfalme, tembea nami Bwana.
In the name of Jesus. I thank you because you are mighty. Wewe ni mfalme Bwana.
Roho Mtakatifu, Roho Bwana, Roho uwezo, Roho Bwana, kusheni Mungu.
Wewe ni Mungu mwenye enzi. I love you, Lord. I bless your name, Jesus.
Yesu nakusihi Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane, ukaonekane Bwana.
I love you, Lord.
Oh Jesus, Yesu nakusihi mfalme.
Yawezekana kuna watu hapa ambao uko safarini, lakini
Yes, oh Jesus,
pembeni kumejaa vishawishi vingi sana.
oh Jesus, oh Jesus.
Ni kwenye familia, kwenye mahusiano ya ndoa,
Yesu Kristo ajabu sana. Wewe ni Mungu ajabu, una uwezo wa pekee sana.
yaani unashawishiwa uiache njia.
Unakuta wanawake wengine wameachika na wanaume, so unashawishiwa aidha uache huyu Yesu uwe na wanaume na mambo kama haya.
Oh, Jesus. Oh, no.
Wengine unakuta ni vijana, lakini ukao umekuzunguka.
Oh, yes.